Jambo. Welcome to Tayari.live's Fun Swahili Learning Series. This is a simple and immersive way to learn Swahili.
Welcome to the intermediary Swahili level. Congratulations for making it this far.
Hongera.
In today's journey we will learn some new Swahili words.
Je, uko tayari? Karibu.
Tuanze na hadithi. Hadithi hadithi. Hadithi njoo.
Ndoto za watoto. Katika mtaa wa Umoja, kuna watoto wengi wanaoishi pamoja. Watoto hawa wana ndoto tofauti za maisha. Huyu ni Amani, anataka kuwa mwalimu. Kila siku anaongea na wazazi wake kuhusu ndoto yake ya kuwa mwalimu. Anachukua vitabu na kujifundisha vitu za ualimu. Huyu ni Mosi. Mosi anataka kuwa daktari. Kila asubuhi anachukua vifaa zake na kujifanya kuwa daktari. Anaongea na marafiki zake akisema,
Nataka kuwa daktari.
huyu ni Asha. Asha anapenda kupika, anataka kuwa mpishi. Kila jioni Asha anaongea na wazazi wake akisema anataka kuwa mpishi. Huyu ni Zawadi, anataka kuwa mwanasayansi. Anapenda kufanya kazi na baba yake. Wanaongea kuhusu sayansi. Je, ndoto yako ya maisha ni gani? Je, umefurahia hadithi? Njoo tujifunze msamiati kutoka kwa hadithi. Je, uko tayari? Msamiati kutoka kwa hadithi ni anaongea, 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 anachukua, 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 anataka kuwa, anataka kuwa, anataka kuwa. Unaweza jaribu kusema. Sema anaongea.
Fanya kitendo.
Ongea.
Sema anachukua. Fanya kitendo.
Chukua.
Sema anataka kuwa.
Vizuri sana.
Tujifunze sentensi.
Mama yangu anaongea Kichina.
Oli anachukua mpira wa rafiki yake. Msichana anataka kuwa mwanaanga. Ni wakati wa kufanya zoezi. Je, uko tayari? Leo tunafanya zoezi la kuandika na kurekodi.
Je, unakumbuka hadithi ya leo?
We will show you 5 images from the story. For each image, please write down the story in English. Do you have your story? Well done. Now translate as much as you can in Swahili. Next, record yourself telling the story in Swahili. Finally, send your recording to learn@tayari.live.
Vizuri sana, umekamilisha zoezi lako. Tuonane wakati ujao.